Kaze mimi na wewe dabi bwana ya mwezi wa 10. Mimi mwenyewe napenda utangazaji wa mpira. Tunaianzia sasa au vipi?
Sasa sikia nikwambie. Mimi nikwambie kweli. Unaona hapa tulipo? Hakuna football. Sawa? Football ni moments. Mimi hapa ukiniambia nitangaze mpira sasa hivi hapa, yani imagine kutangaza kwa sababu siuoni kitu. Nita struggle vibaya, nitapata tabu kweli kweli. Umeshanisoma eh? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaniendesha kwa wakati huo. Sina feelings, sina moments, sina kitu nachokiona. Kwa hiyo hata ukisema tangaza kama ulivyo, hebu ulitangazaje goli fulani, nitashindwa. Sawa eh? Na sio mimi, mtangazaji yoyote wa football kama hakuna mpira ata struggle kutangaza.
Kuna imagination za kuimagine bwana.
Sasa mimi kuimagine I'm not good. Wewe unataka tufanyaje? Wewe unataka tutangaze mpira?
Yeah, game ya tarehe game ya mwezi wa 10, game ya Simba na Yanga.
Sasa haijafika. Tusubiri basi.
Tunainogesha.
Anza wewe, anza wewe.
Sawa. Karibu sana katika VPL. Hii ni Oktoba 18. Assalamu alaikum Afrika Mashariki, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Dar es Salaam. Mimi nipo moja kwa moja kukuletea matangazo haya kati ya Dar es Salaam Derby, kati ya Simba dhidi ya watani wao Young Africans. Siko peke yangu, mimi naitwa Baraka Alison Mpenja, nitakuwa na
Mimi naitwa Abdulaziz na mimi nafungua ya kwangu. Na mimi nakuiga sasa wewe. Au sio bwana? Mimi bwana naanza. 1 2 3. Hello Dar es Salaam. Hapa ni Benjamin Mkapa Stadium. Assalamu alaikum. Hujambo na karibu katika dabi ya Kariakoo. Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Simba? Mambo vipi Yanga? Oktoba nzito, Oktoba 18, dabi ya Kariakoo, mechi yenye hadhi kuliko mechi zote Tanzania, mechi nzito ambayo imevuta hisia za mashabiki wengi. Dar es Salaam ni ya kijani, Dar es Salaam ni ya njano, Dar es Salaam ni nyekundu, Dar es Salaam ni nyeupe. Mimi ni Baraka Mpenja.
Eh bwana, Huyu anazidi uzoefu.
Funika.
Mimi nataka mimi na wewe tutabiri.